Latarkabunna, wallahi mtakutana, tabaqan an tabaqin, hali baada ya hali, matatizo baada ya matatizo, kutoka tatizo hili limeingia hili, kutoka hili limeingia hili. Hayo ni baada ya kufa. Lakini matatizo haya kwa wale ambao wataishi wanapotaka wao, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuumba ili tuishi kama anavyotaka yeye. Lakini yeyote atakayeishi kama anavyotaka yeye, atakayeishi kama anavyotaka yeye mwenyewe, si anavyotaka Mungu, basi atakutana na habari nyingine huko. Latarkabunna, wallahi mtakutana, tabaqan an tabaqin, hali baada ya hali, matatizo baada ya matatizo, shida baada ya shida. Fama lahum la yu'minun, wana nini kwani wao? Fama lahum, wana nini wao? La yu'minuna, mbona hawaamini? Mbona hawanyenyekei kuifuata hii Qur'an? Istifahamu yuqsadu bihi tawbihu, istifahamu hii si kwamba labda waulizwa. Istifahamu hii maanake walaumiwa wao, hao makufari wa Maka walaumiwa, wana nini? Mbona hawataki kuamini hawa? Istifahamu bimaana tawbihi katika ilmu albalagha. Fama lahum, wana nini wao? La yu'minuna, ay fama li haulai almushrikuna, mushrikina, wana nini hawa mushrikina? La yu'minuna billah wala yusaddiquna bilba'th ba'da almaut. Kwa nini wao hawamwamini Mwenyezi Mungu wala hawakubali kufufuliwa, wala hawakubali kufufuliwa baada ya kufa? Wa ba'da wuduhi dalaili wa qiyam albarahin ala wuqu'i, baada ya kuwekewa hoja zilizokuwa wazi, baada ya kubainishiwa kila kitu, wana nini hawa hawaamini? Wa idha quria alaihimul Quran, na pindi wanaposomewa juu lao Quran, wa idha quria alaihimul Quran, na pindi wanaposomewa wao Quran, la yasjudun, hawasujudu, maanake hawanyenyekei. Wa idha sami'u ayati alquran lam yakhda'u wa lam yasjudu lirrahman, hawanyenyekei wala hawamsujudii Mwenyezi Mungu mwenye rehema. Watu wajeuri kabisa hao, yasomewa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye maneno ambayo lau anzalna hadha alquran ala jabal laraaitahu khashi'an mutasaddian, lakini mtu asome maneno ya Mwenyezi Mungu ndio kwanza ana habari nyingine, kisha waambia na walghau fihi la'allakum taghlibun, pigeni kelele. Ile Qur'ani yasoma, waambia pigeni kelele, pigeni kelele ili kuvuruga tu, maanake wewe wapambana na Mungu, yale maneno ya Mungu. Kwa hiyo anaposoma tulia tuli. Idha quria alquranu fastami'u lahu, Qur'ani inaposomwa fastami'u lahu, isikilizeni ile Qur'ani, kisha waansitu, nyamazeni. Waweza ukawa isikiliza, lakini huku una mawasiliano yako, wasikiliza Qur'ani kisha una mawasiliano yako na mtu, awaambiwa isikilize kisha unyamaze kimya. Lakini leo angalia shekhe, Qur'ani ilivyo kwenye magari huko, mtu katia Qur'ani shekhe, wala hana habari. Sio kama labda isikilize ile Qur'ani ni vizuri kabisa, lakini Qur'ani ile shekhe ana habari nyingine. Qur'ani yasoma, yaani kwamba Qur'ani sasa hivi haisomi kabisa, na kama ikisomwa sehemu basi watu wameweka tu ile pale, huku wana habari nyingine. Majumba leo hayasomwi Qur'ani, lazima shida zitakuwa nyingi. Shekhe, Qur'ani maneno ya Mungu shekhe, maneno ya Mungu haya yana baraka ukiwa saa zote unaisoma Qur'ani, kulazimiana na Qur'ani tu. Sasa hawa mabwana, wa idha quria alaihimul Qur'anu, na pindi inaposomwa juu lao au wanaposomewa wao Qur'an, la yasjudun, hawasujudu, maanake hawanyenyekei. Kunyenyekea kule kuisikiliza na kutulia tuli kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, wao wanapiga kelele tu.
Bali alladhina kafaru, bali wale ambao wamekufuru, yukadhibun, wanakadhibisha. Ai bal tabi'atu haulai alkuffar atakdhibu walinad waljuhudi, tabia za hawa makafiri wa Maka, tabia zao wao ni kukadhibisha na inadi. Inadi manake ni ujeuri, wa juhudi na kupinga, ndio tabia zao hawa. Bal tabi'atu haulai alkuffar at-takdhib wal-inad wal-juhud, walidhalika la yakhda'una 'inda tilawatihi, kwa sababu ya ujeuri wao, kwa sababu ya kukadhibisha kwao, kwa sababu ya kuipinga kwao Qur'ani, la yakhda'una 'inda tilawatihi, hawanyenyekei wakati Qur'ani inaposomwa, hawanyenyekei, hawana habari. Hawa wazungumzia makafiri wa Maka, namna ya wao na Qur'ani walivyo, hawaijali Qur'ani, hawaisikilizi Qur'ani. Qur'ani yasomwa na habari zao nyingine. Aya imeshuka ya wazungumzia makafiri wa Maka, lakini hata mwingine aliyekuwa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaposoma Qur'ani ikawa hasikilizi, hana habari, basi yeye ataungana na wale. Wa idha quria alaihimul Qur'an, na pindi inaposomwa juu lao Qur'an, la yasjudun, hawanyenyekei, hawasujudu hawa watu. Bali alladhina kafaru, bali wale ambao wamekufuru, yukadhibun, wanakadhibisha. Lakini wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi, ni mjuzi zaidi, bima yu'un, wale ambao wameyaficha ndani ya moyo yao, wale ambao wameyakusudia. Wallahu a'lam, ay wallahu a'lam bima yajma'una fi sudurihim min al-kufri wat-takdhib, Mwenyezi Mungu anajua zaidi kwa yale ambayo wameyakusanya kwenye nyoyo zao, ikiwa ni ukafiri, ikiwa ni ukadhibisha, Mwenyezi Mungu anajua. Mwenyezi Mungu shekhe anajua, anamjua kila mmoja nyoyo yake ulivyo. Mimi sitokujua shekhe, wala mwingine hatokujua shekhe, lakini Mwenyezi Mungu shekhe anajua ma tukhfi suduri, yaliyofichikana kwenye nyoyo. Sasa yeye ficha ambayo hayampendezeshi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye moyo wako, lakini siku hiyo yauma tubila sarair, siku ambayo zitafunuliwa siri kwamba huyu bwana muongo, ulikuwa wewe waishi naye tu, lakini huyu mtu alikuwa ni muongo, huyu mtu alikuwa ni kadha kadha kadha. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ajua zaidi bima yu'un yudhmiruna min adawati ar-rasul wal mu'minuna, Mwenyezi Mungu anajua zaidi kwa yale ambayo wameyaficha ya kumfanyia uadui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waumini. Fabashirhum, hii kama kufedheheshwa bishara ukama mtu fabashirhum, mpe habari za kufurahisha. Sasa hawa watu kazi yao wao kuikufuru Qur'ani, kazi yao wao kuikadhibisha Qur'ani, kazi yao wao kumfanyia mwanangu uadui Mtume. Leo aambiwa fabashirhum, hii maana ya wao kufedheheshwa. Fabashirhum, wape habari wao, sio za bishara, ni taubihi, ni kudhalilishwa manake. Biadhabin alim, wape habari wao kwa adhabu alim, yenye kutia uchungu. Ay fabashirhum ala kufrihim wa dhalalihim biadhabin mu'limin, wape habari wao, wape bishara wao kwa ukafiri wao waliokuwa nao na upotevu wao waliokuwa nao, biadhabin mu'limin, kwa adhabu inayotia uchungu sana, watapata adhabu kali sana hawa. Wallahu a'lamu, Mwenyezi Mungu ajua zaidi, bima yuun, kwa wale ambao wameyaficha ndani ya nyoyo zao, bima yudhmirun, wale ambao wameyakusudia ndani ya nyoyo zao. Fabashirhum, wape habari wao, biadhabin alim, kwa adhabu kali zaidi. Illa alladhina amanu, Mwenyezi Mungu akakuwa ela.